Wizara ya Afya imeonya kwamba huenda ikatangaza hatua kali zaidi iwapo Wakenya hawatatilia maanani ama kanuni za kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19, huku nchi hii ikikumbwa na chamko la pili la maambukizi ya ugonjwa huo. Na leo nchi hii imenakili visa 761 vipya vya maambukizi huku wagonjwa 14 zaidi wakiaga dunia kutokana na ugonjwa huo. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kuwa familia zitakabiliwa na mzigo wa kuwatunza jamaa zao wanaoambukizwa ugonjwa huo.
Wizara ya Afya imekumbwa na hali tete kufuatia chamko la pili la maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kufuatia ongezeko kubwa la visa vya maambukizi vinavyonakiliwa kila siku. Wizara hiyo inakabiliwa na changamoto ya kuhakikisha shughuli za kiuchumi zinaendelea, wakati huo huo ikijitahidi kunusuru maisha. Na leo nchi hii imenakili visa 761 vipya vya maambukizi ya ugonjwa huo katika muda wa saa 24 kufuatia kupimwa kwa sampuli 4830, hiki kikiwa kiwango cha asilimia 15 cha maambukizi. Kadhalika, wagonjwa 14 zaidi wameaga dunia katika kipindi hicho na kufikisha 964 jumla ya idadi ya wale walioaga dunia nchini. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kuwa takwimu hizo zinaibua wasiwasi.
This is from a low of about 4% average per week in the month of September. Clearly, we have an issue to deal with. Up until yesterday, we have lost 50, 54 lives to the disease this week alone.
Kagwe amekariri kwamba huenda nchi hii ikalazimika kuchukua hatua kali zaidi huku kiwango cha maambukizi kikiongezeka. Kwa sasa wagonjwa 1084 wamelazwa katika vituo vya afya vya kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19 huku 35 wakiwa katika kitengo cha wagonjwa mahututi. Idadi hii kubwa ya wagonjwa inaibua wasiwasi kwani kuna msongamano wa wagonjwa waliolazwa hospitalini kutokana na ugonjwa huo.
As a person, if you expose yourself or if you treat yourself carelessly, you must understand that the people who are going to take care of you are your own family members. And the reason why this is going to be the case in any event is there is a limit to how much and how many beds we can keep on creating in the country.
Swala linaloibua wasiwasi zaidi miongoni mwa wahudumu wa afya ni utepetevu wa Wakenya ambao wanakiuka kanuni zilizowekwa, hali ambayo huenda ikasababisha madhara makubwa.
Not wearing a mask can render you fined a substantial amount of money. I think at the moment, the monies involved are substantial. There are substantial amounts of money, but you make clear, we will send out a circular exactly to the police and elsewhere, so that when they are enforcing these fines, then they will use the right figures. I can't remember offhand, but I think it's something like 20,000.
Mnamo tarehe 4 mwezi ujao, serikali ya kitaifa na zile za kaunti zitaandaa mkutano wa sita maalum kujadili hali ya COVID-19 nchini na kupendekeza hatua zitakazochukuliwa. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.